Asanteni sana mara nyingine wana Global Daily Update pamoja na marafiki zangu wengine wengi walio ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Kama sio nyinyi, umbali kwamba nimefika singefika. Tazama hii video.
Stima, unaona kila mtu analalamikia stima. Hatuna stima hii town. Stima, stima hakuna. Watu wanalia tu stima. Stima. Unaona kila mahali ni stima. Stima. Amesikia. Akasikia. Sasa mgonga tumbo. Sasa unatuonga tumbo. Na niwafanyia operation tumbo bwana. Unatuonga tumbo. Ah, unatuonga aje tumbo?
William Ruto, kwa sababu Mheshimiwa William Ruto aliahidi Wakenya vitu mengi, vitu mazuri, lakini imefika wakati Wakenya wameanza kujanjaruka ya kwamba stima bei imekuwa ghali. William Ruto wakati wa serikali wa Uhuru Kenyatta Muigai, stima ungenunua ya shilingi 100 ungepewa unit kama 4.5 kwa shilingi 100. Serikali wa William Samoei Arap Ruto mwaka moja kwenye mamlaka, shilingi 100 leo hii unanunua nayo stima unapewa unit 2.8. Hayo ndiyo mambo wakazi wamekataa. Hapo ni Kiambu, watu wamekataa mambo yake. Anawaambia Mr. Rais stima bei kali, na kwamba akijaribu kukwepa wananchi wanawaambia kwamba stima Mr. Rais amejaribu kukwemba mahali mengi, lakini wananchi wamekataa. Tumeona Meru pia watu walikataa mambo yake. Tumeona Nyeri pia mambo iliendea mrama Mheshimiwa Rais, ya kwamba William Ruto tangu aingie kwenye mamlaka anazidi kupanda juu ya magari kilo kuchao. William Ruto anazidi kufanya kampeni mbalimbali akidai ya kwamba anazindua miradi, lakini ukweli ya mambo ni kama hayo. Umeona ya kwamba watu wameanza kumkataa Mheshimiwa Rais kwa sababu maisha na gharama ya maisha inazidi kukua ngumu kwa Mkenya kawaida, ya kwamba mheshimiwa amesahau ya kwamba aliahidi wananchi kazi, utendaji kazi, uboreshaji ya afya na maisha iteremushwe chini, lakini mambo ni tofauti. Mambo inaendea mwananchi segemuneke, kwa sababu ahadi aliyoahidiwa na Mheshimiwa Ruto haipo na imepotea kama mnyambo ya punda. Ndiposa unaona ya kwamba wanazidi kulia ya kwamba gharama ya stima. Ndugu yangu, dada yangu, marafiki zangu wote, ni kuwafahamisha kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa inadaiwa kwamba gharama ya maisha ilikuwa ghali zaidi, ya kwamba stima ungenunua shilingi 1000 ulikuwa unapewa uniti 47. Leo hii ndani ya serikali ya William Ruto ambaye aliahidi ya kwamba atateremsha gharama ya bidhaa chini na gharama ya maisha kijumla chini, leo ukinunua stima ya shilingi 1000 unapewa uniti 20. Itauliza ya kwamba hizi 27 imeenda wapi? Ndugu zangu, mambo ni kama haya kwamba wananchi wameanza kurefuka, wananchi wameanza kujua haki yao, wananchi ameanza kujua ya kwamba walichezewa sere, na bado Mheshimiwa Rais anazidi kucheza yale rough game, mchezo yenye haitaki, mchezo yenye astahili kwenye mchezo, ya kwamba bado anazidi kutenga kilo kuchao. Je, ni mambo kama haya ndio tunaambia kwamba Wakenya lazima tukubaliana nayo ya kwamba mulidanganywa nyinyi kama wapiga kura, haswa watu kutoka Central Kenya, ya kwamba waliambiwa kwamba mambo itakuwa sawa, lakini tangu Mheshimiwa Rais achukue mamlaka mambo inazidi kukuharibikia mfanya biashara. Wacha nikuwafahamishe tena ya kwamba mambo ya elimu inazidi kudorora kila kuchao, ya kwamba Mheshimiwa William Ruto alisema ya kwamba kulingana na yeye anafaa kutengeneza ile ratiba ya kwamba mtoto ya maskini ndiyo apokee ile migao ama pewe msaada na hii pesa ya CDF, ya kwamba kuna wengine wanatumia mamlaka yao vibaya, kuna watoto wa tajiri ya kwamba hawataki kutumia mali zao, ila wanatumia CDF vibaya kufaidika wao wenyewe. Hizo zote CDF alipo, mambo ya stima inazidi kuharibika, gharama ya maisha inazidi kukua mbaya zaidi. Ndugu yangu, mambo inazidi kumharibikia Mheshimiwa William Ruto kila kuchao.
Angalia upande wa koti, William Ruto alisema kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa anatumia mamlaka yake vibaya kutisha majaji, lakini majaji wanafaa kupewa zile silaha ya kufanya kazi ama zile pesa zao ama zile migao zao kamili ili waendeshe shughuli zao bila kusurutishwa na mtu yote. Leo hii Mheshimiwa Ruto anazidi kugwarusana na kila moja kwa sababu kazi imemlemea Mheshimiwa Dr. William Ruto. Kuna nini? Tuliahidiwa hewa sisi kama wazalendo, tuliahidiwa ya kwamba mambo itakuwa mazuri, lakini mambo inazidi kuharibika kila kuchao. Hapo ndio tupo. Ni kuwafahamisha kwamba bei ya stima, gharama ya ubadilishaji shilingi ya Kenya na dola ya Marekani inazidi kukua mbaya. Kumbuka ya kwamba mheshimiwa amedai ya kwamba gharama ya maisha inazidi kuimarika kila kuchao. Hapo ndio tupo na hapo ndio tumefika kama Kenya. Sukari kilo moja leo inanunulika kwa shilingi 260 kwa pesa taslim. Hapo ndio tumefikisha ya kwamba wanadai wao ya kwamba maisha wameteremsha, gharama ya unga iko katika bei ya nafuu, lakini gharama ya kukunywa chai wamepandisha maradufu. Mandugu zangu, ni yapi ipo ama ni nani ambaye alikuwa anastahili kurekebisha ama kuboresha gharama ya maisha? Kumbuka gharama hii ambayo imekuwa kama kitego uchumi kwa wanasiasa wengi, ya kwamba William Ruto wakati wa serikali iliyopita alikuwa anabweka na alikuwa anadai ya kwamba hakuna suluhisho kamili ya gharama ya maisha. Unga ni 140 na sukari kilo moja ni shilingi 260, petroli kwa lita ni shilingi 211. Serikali ambayo ilikuwa inadaiwa kwamba ni mbaya, petroli kuwa kwa shilingi 157. Tafakari. Ninawapenda nyinyi wote, na kama ni mara yako ya kwanza nakukaribisha, tafadhali nipe support ya kusubscribe hii channel ili tuende unyo kwa unyo, na nyinyi ni watu wa maana. Tafadhali turn on notification bell, na Mungu awabariki. Asanteni sana, nanyi ninawapenda. Asante.